Ya Dar es Salaam. Mikakati ya jeshi la polisi katika kupambana na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam ndiyo mada yetu kuu. Karibu sana kamanda katika studio za TBC asubuhi ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Una takribani wiki sasa katika ofisi ukiwa ndo kamanda mpya wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Sahi.
Umekuja na mikakati gani? Jiji la Dar es Salaam ndo jiji ambalo ama ni mkoa ambao una idadi kubwa ya watu ukilinganisha na mikoa mingine. Mikakati ipi ambayo umekuja nayo katika kuhakikisha ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam inakuwa thabiti?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Karibu.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi. Kwa majina naitwa Lazaro Benedict Mambosasa. Nimeteuliwa hivi karibuni kuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kabla ya hapo nimetokea Dodoma ambako pia nilikuwa na hudumu kwa nafasi kama kamanda wa polisi wa mkoa ule wa Dodoma.
Wa mkoa wa Dodoma. Karibu Dar es Salaam.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuipata nafasi hii adimu ambayo nimeaminiwa na mkuu wangu wa jeshi Afande Inspector Jenerali wa Polisi Simon Sirro kwa kuniteua baada ya mapitio na kufuatilia na kuridhishwa na utendaji ambao nilikuwa nao katika maeneo mbalimbali, basi nimeteuliwa kuja kushika nafasi hii ambayo nasema ni nafasi adimu kwa sababu hii ni kanda maalum, ni mahali pa pekee, ni pakubwa, pana watu wengi, kuna shughuli za kiuchumi nyingi, na kwa vyovyote vile na kuna changamoto nyingi za kihalifu.
Simon Sirro.
Lakini niseme tu kwamba baada ya uteuzi tu nilianza kujipanga hata kabla ya kuripoti kwamba nitafanya nini ili kukabiliana na changamoto za Dar es Salaam, lakini nikiwa na malengo ya kuthibitisha kwamba uteuzi wangu haukukosewa.
Yeah.
Na katika hilo nimekuja na mikakati mbalimbali, lakini mkakati wa kwanza kabisa ni wa kuomba Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam kunipa ushirikiano. Maana yake mimi naamini sana katika umoja yote yanawezekana. Lakini pamoja na kuomba ushirikiano wa Dar es Salaam, mkakati wa kwanza kwanza ni wa ndani. Mkakati wa ndani niliyokwisha anza kujielekeza kutekeleza ni kuwafanya maafisa wakaguzi na askari wote wa vyombo mbalimbali ndani ya kanda maalum Dar es Salaam wanajielekeza katika kutimiza wajibu wao. Nitasimamia sana uwajibikaji kwamba mimi kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam ni lazima nifanye kazi kwa nafasi yangu. Nikishakamilisha kazi zangu kwa nafasi yangu, nitawasimamia makamanda wa polisi wa mikoa ya Temeke, Ilala na Kinondoni kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao. Mnyororo huo utashuka mpaka ukamfikie askari wa chini. Uwajibikaji. Hilo litasaidia kwanza kuhakikisha kwamba tumetumia nguvu ya ndani, nguvu kazi ya ndani kuhakikisha kwamba tunajielekeza katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Na huduma kwetu bora ni kupunguza uhalifu, kuondoa matishio ili wananchi wapunguziwe kero za kihalifu zinazowapata, na badala yake, badala ya kuhangaika kukimbia kimbia vituo vya polisi kwenda kushughulikia kesi, wapate fursa na nafasi nzuri ya kufanya shughuli za kujiletea maendeleo.
Kuhakikisha ulinzi na usalama,
Kwa hiyo mkakati wa kwanza mimi ni kuwajibishana. Kila mmoja ni lazima afanye kazi. Hilo ni moja. La pili ambalo naliamini na kote nilikopita, huu ni mkoa wangu wa nne kwa nafasi hii. Nimekuwa kamanda wa polisi kanda maalum Tarime Rorya, nilitoka pale nikaenda Simiyu, baada ya Simiyu nikaenda Dodoma, Dodoma nimekuja kanda maalum Dar es Salaam. Kote nilikopita nimekuwa nathamini sana ushirikishwaji wa jamii. Na naikumbukwe ndugu mtangazaji, kabla ya uteuzi wa nafasi ya kamanda wa mikoa, wa polisi wa mikoa, nilikuwa kamanda wa polisi jamii Tanzania. Na katika hilo nilipata fursa ya kuzunguka nchi nzima nikitoa elimu, lakini nikiomba wananchi kuliamini jeshi, kuhamasisha wananchi ili kuweka nguvu ya pamoja katika utendaji wa kujielekeza kukamilisha masuala ya ulinzi na usalama.
kuhamasisha wananchi kushirikiana na jeshi la polisi.
Lakini nikiacha la wananchi, ninatambua wadau wa usalama, ulinzi na usalama. Zipo kamati za ulinzi na usalama, tunaanzia za serikali za mitaa kule, vitongoji, vijiji, tuna za kata, tuna wilaya, lakini tuna mikoa.
Na kwa maana hiyo, huu ni mnyororo ambao ukianzia kwenye eneo la chini kabisa kule kwenye mitaa, kwenye vitongoji, taarifa zikaletwa kwa wakati zikatufikia, ni rahisi sana kujipanga ili kuhakikisha kwamba maeneo yale na kero mbalimbali ambazo zinatokea za kihalifu katika maeneo mbalimbali zitatafutiwa ufumbuzi kwa wakati na kuwafanya wananchi waendelee kushughulika na mambo kwa amani na kushughulika na masuala ya kujiletea maendeleo.
Kuishi kwa amani.
Nimefanya hivyo maeneo mbalimbali na matunda yake niliyaona, na ndio maana nasema mkakati wangu siwezi kuuacha kwa sababu ni mkakati wa mafanikio.
Sasa kamanda, huo ni mkakati wa uwajibikaji. Vitendo gani vya uhalifu ambavyo vinaongoza au umepata taarifa sasa baada ya kuingia ofisini katika mkoa wa Dar es Salaam na unasema hivi nitaanza navyo?
Kwanza vitendo vya kihalifu vilivyopo hapa ni makosa kuwania mali. Mji huu ni wa kibiashara, kuna uwekezaji mkubwa wa viwanda lakini kuna maduka makubwa, biashara, shughuli mbalimbali za kibiashara.
Shughuli za kibiashara za kila siku.
Kuna uwekezaji mkubwa ukilinganisha na mahali popote. Ni mji wa biashara huo.
Naam.
Na makosa hayo ya kuwania mali yanapelekea sasa wakati fulani katika kuwania mali makosa ya mauaji yanatokea. Matukio haya ndiyo nitakayoanza nayo, na kimsingi nimeshaanza nayo. Nilianza kwanza jana, nilikuwa na nimeita maafisa na wakaguzi wote wa polisi ndani ya jiji la Dar es Salaam au kanda maalum hii. Lengo kwanza ilikuwa ni kujitambulisha kwao, lakini pia niliwaeleza bila kuuma maneno kusudio langu la kuwashirikisha wote, kila mtu kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba uhalifu tunaukataa. Kukataa uhalifu ni swala tu la kuwajibika, kwamba vitendo vya kihalifu hatutakuwa na msamaha navyo. Tutahakikisha kwamba tunashughulika na wahalifu kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunawatoa katika maeneo hayo ambayo wanafanya uhalifu, tunaweka mahali salama ili wananchi wabaki wakiwa salama, wakiendelea na shughuli za kujiletea maendeleo. Na katika hilo nilisisitiza sana swala la uwajibikaji, na kwa kweli ndio mimi kitu ninachosimamia, ndio kitu cha kwanza, uwajibikaji. Kila mmoja akiwajibika vizuri eneo lake, hakuna tatizo, mambo yatakwenda vizuri.
Hakuna tatizo sehemu yoyote. Kamanda Mambo, sasa kuna suala la uhalifu wa kimtandao umeshika kasi sana, hili umejipangaje kukabiliana nao?
Na swala la kimtandao, unajua kukua kwa sayansi na teknolojia, changamoto zake na wahalifu nao wanapitia kufanya hivyo.
Nakuja na changamoto zake.
Katika hilo Afande Inspector General wa polisi Afande Simon Nyankoro Sirro tayari amejielekeza na yeye katika kuimarisha jeshi katika kipengele hicho cha cyber crime. Wataalamu wa makosa ya kimtandao wapo, wengine wako mashuleni, lakini wapo ambao tayari wameshapata mafunzo ya kutosha juu ya kukabiliana na uhalifu huo wa kimtandao. Na hapa kanda maalum pia ninao wataalamu wa kutosha juu ya jambo hilo. Kwa hiyo niseme tu kwa wahalifu ambao wanafikiria kwamba wamedhibitiwa eneo lingine, wanakimbilia kwenye makosa ya kimtandao, hawatabaki salama. Na bahati nzuri tuna mawasiliano mazuri na wenzetu wa TCRA ambao wanashughulikia masuala hayo ya makosa ya kimtandao na mtandao kwa ujumla. Wanatupa ushirikiano wa karibu sana pale tunapokuwa tumehitaji kushirikiana nao katika kufuatilia wahalifu, wako wanatoa ushirikiano mzuri sana. Na katika hilo niseme tu kwamba hakuna mhalifu atakayebaki salama kwa kukimbilia kwenye mtandao.
Kamanda, tuzungumzie suala la vituo vya polisi katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Hali ya vituo vya polisi katika jiji la Dar es Salaam ipoje? Maana kuna maeneo hasa pembezoni mwa jiji tatizo la vituo vya polisi, na vituo vya polisi ndio sehemu salama ambayo mtu hata akifanyiwa uhalifu anakimbia kutoa taarifa.
Sahihi. Kwanza niseme tu kwamba jukumu la ujenzi wa vituo ni la wananchi wenyewe. Polisi tunaalikwa kutoa ramani za vituo husika pale tunapokuwa tumeombwa, lakini tunashirikiana na wadau wenyewe pale ambapo kuna uhitaji huo. Lakini niseme tu kwamba ujenzi wa vituo kama nilivyotoka kusema dakika chache zilizopita, mnaweza mkawa na vituo hata kila baada ya nyumba 5 6, lakini kama hakuna uwajibikaji wa dhati kwenye vituo husika, swala la uhalifu linaweza likaendelea kubaki pale. Kipindi hiki ambapo hatujaweza kupata vituo kila eneo, tumejielekeza katika programu za polisi jamii, ambapo kila kata tumeelekeza kwamba kuwe na polisi kata. Yaani kila kata pamoja na hizo kata za pembezoni kuna mwajibikaji wa jeshi la polisi ambaye anaitwa polisi kata, lakini tarafa kuna mkaguzi wa tarafa. Hawa ni wawakilishi wetu kule, na tunaelekeza kwamba polisi kata anatakiwa kuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Yeye ndio mtaalamu wa masuala ya ulinzi na usalama anapokuwa kwenye kikao hicho, na yeye anapoingia kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata si mjumbe tu, bali yeye ni katibu wa kikao husika. Kwa hiyo yale yanayokuwa yanaelezwa kama kero za kihalifu au matendo yote ambayo yanakwenda kijinai, yeye anayapokea na kuyaandika, kisha anayapeleka ngazi inayohusika, kwa maana ya mkuu wa kituo cha karibu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, anapeleka kwa mkaguzi wa tarafa ambayo iko ndani ya hiyo kata husika. Wakifanya hivyo, matukio ambayo sasa ni kero ndani ya kata yanapangiwa mpango kazi ndani ya tarafa husika. Wakifanya hivyo, yale ambayo pengine wanaona yanahitaji nguvu zaidi yanakwenda kituo kikubwa cha class B au A, cha daraja A au B, kwa ajili ya kuweka mpango kazi wa kushughulika na yale matukio ambayo yanakuwa ni makubwa.
Lakini Kamanda Mambosasa, utakubaliana na mimi hata kama kuna hao watu ambao ni kama mabalozi wenu kuhusiana na masuala ya usalama, kuto kuwepo kwa vituo ni jambo ambalo huwa lina kama linachochea uhalifu. Wanaona kwamba hapa ni kama mpira wa kona unachezwa, kwamba hapa tunagombania tu, hamna sehemu ambayo watakimbilia kwa sababu huduma hiyo iko mbali. Na tunaangalia kama kwa mfano tulikuwa tuna taarifa tuliwahi kuirusha hata sisi kule sehemu moja wanaita Ulongoni huko, kuna vijana walikuwa wanaamua tu kuzima mtaa saa 12, watu hawapiti, saa 4 usiku watu wanavamiwa na watu wanafanyiwa vitendo vya kihalifu, wengine wapigwa mapanga, ni kwa sababu tu hakuna kituo cha polisi. Hili huoni kwamba linasababisha hata kama ni nguvu ya jamii kwamba waamue wao kuja kuomba polisi, lakini si wote wanajua kwamba tukihitaji kituo hapa twende polisi tukaombe ramani. Kamanda,
Kwanza ni kuhakikishie tu kwamba baada ya kuchukua nafasi nitapita maeneo yote. Nitapita maeneo yote na nimeshaanza Jumapili iliyopita nilikuwa pale Kitunda. Kwenda Kitunda pale ambapo nilikutana na wananchi na wadau wa amani. Fanya kikao, nikasikiliza kero zao, nikazitolea majibu zile ambazo zilikuwa na majibu ya papo kwa hapo, lakini nyingine kama changamoto ambazo zinahitaji kuzifanyia kazi taratibu nilizichukua pia. Niseme kwamba katika hilo tutaendelea kuainisha maeneo yenye uhitaji halisi wa vituo vya polisi ili kama kuna sababu ya kuhamasisha ujenzi wa vituo hivyo tufanye mara moja na kwa wakati. Lakini niseme tu kwamba jeshi la polisi lina taratibu nyingine ambazo pia zinajielekeza katika kudhibiti vitendo vya kihalifu. Tunazo doria za magari, lakini tunazo doria za pikipiki. Doria hizi mara nyingi tunazielekeza maeneo ambapo tunaona kwamba hakuna vituo jirani vya polisi. Lengo ni kwamba wananchi wa eneo lile wanapoziona doria hizo zikipita wasogee kuelezea changamoto zilizopo. Wakielezea maana yake ni kutoa taarifa. Wakitoa taarifa ni rahisi sisi tukajipanga kwa ajili ya ufuatiliaji wa kuondoa kero hizo. Ujenzi wa vituo ni gharama ambayo inahitaji fedha, rasilimali fedha.
nguvu ya pamoja pia
Ni lazima wananchi wenyewe wawe na utayari huo. Wakishakamilisha basi jeshi la polisi linapeleka askari kwa ajili ya kuanzisha kituo husika. Lakini uzoefu wangu, ninachokisema mimi na ninachokiamini ni uwajibikaji wa askari tunaowapeleka kwenye maeneo mbalimbali ndio unaweza ukashusha, ndio unaweza ukashusha.
ndio jambo la msingi,
Na niombe wananchi, utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu, watoe taarifa mapema. Mara nyingi tumekuwa tunasubiri, wananchi wanasubiri matukio yakishatokea ndo hapo wanakimbilia vituo vya polisi. Lakini wakati wanaona wahalifu wanapanga mipango ya kihalifu, kila mmoja anaona kwamba hahusiki. Lakini niseme tu kwamba kila mmoja ni mwathirika mtarajiwa wa vitendo vya kihalifu.
vitendo vya kihalifu.
Kwa hiyo tushirikiane katika utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuzitafutia ufumbuzi mapema.
Shukrani sana Kamanda Mambosasa. Mtazamaji, nazungumza na Kamanda Lazaro Mambosasa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tunazungumza.